Mara nyingi tunapita kwenye vipindi vya ugonjwa na unaweza ukakata tamaa ukaanza kumkufuru Mungu kwa sababu umeumwa muda mrefu, unauguza muda mrefu, unafika mahali unamkufuru Mungu. Kwa nini tunapita kwenye hivyo vipindi? Unaweza kuona sababu kubwa katika Ayubu sura ile ya 2 aya ya 4 hadi ya 5. Ayubu sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 5 tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Shetani alipompiga Ayubu kwa majaribu, kwa maana ya kuanza na kuharibu mali alizonazo, akajua kabisa kwamba moyo wa mtu unaweza kuwa katika mali zake, lakini hakuona Ayubu kitikisika. Ayubu alibaki kwa imara. Na baadaye akapiga na watoto. Alipopiga watoto bado anaona Ayubu yuko imara, hakutikisika. Akajua ya kwamba mwili wa mtu huyu akiumwa atamkufuru Mungu. Ugonjwa wowote ulioko ndani yako usikufanye ukamkufuru Mungu, maana iko saa ya urejesho mbele yako. Kama Mungu alivyomrejeshea Ayubu kwa sababu ya ustahimilivu wake, anakurejeshea na wewe mambo yote yaliyopotea, hali zozote zilizopotea, baraka zozote ambazo shetani anakupitisha kwenye moto, unajaribiwa katika hizo, utashangaa kuona Mungu akikufadhili kwa namna ya ajabu. Utaona neema ya Mungu ikitembea na wewe kwa namna ya ajabu. Wengi unaweza kukaa vipindi virefu, unaumwa, unaumwa, mahangaiko yanakuwa mengi, lakini mwamini Mungu. Usifike mahali pa kumkufuru Mungu, kuona ya kwamba Mungu hafai tena kwenye maisha yako kwa sababu umelala hapo kitandani muda mrefu au umeuguza ndugu yako muda mrefu. Uwe na uhakika ya kwamba iko saa ya urejesho ambapo Mungu atadhihirisha utukufu wake. Lengo kubwa la shetani, anataka ufike mahali pa kukufuru. Usifanye hivyo ndani. Ruhusu neema ya Mungu iendelee kukubeba, fadhili za Mungu ziendelee kukubeba mpaka hayo mapito yanapokamilika. Na tuombe. Mungu, nakushukuru kwa neema yako kwa ajili ya ndugu huyu. Anauguza, anaumwa muda mrefu. Neema yako iwe juu yake, e Bwana, ukamponye na kumwokoa. Wingi wa neema yako uwe kwake. Ngozi yake imeguswa, nyama ya mwili wake imeguswa. Ninaomba Bwana ukaachilie urejesho wa afya yake. Ukamuinue tena kitandani hapo, ukamtie nguvu. Muinue ndugu yake kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Barikiwe sana.